Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yule ndugu yangu ilikuwa anaweza akatoa nguo za kufua, siku ya tatu ukazikuta ziko pale pale, au kama alikuwa amefanikiwa kuloweka akaweka na omo mpaka zitatoa harufu. Kwa hiyo unamhurumia, unamfulia, na hayuko busy, kagairi, na akigairi huwezi ukamrudisha. Huyu ndugu ana tatizo, tufuatilie tujue tatizo alilonalo, kisha tumsaidie. Sema amina. Haleluya. Kama tatizo hilo ni lako, leo ni siku yako. Leo Bwana anasema na wewe, na Bwana atakufungua, Bwana atakuweka huru kwa jina la Yesu. Unaweza usifanikiwe, unaweza usipige hatua, malengo yanaweza asifikiwe. Una shida, una shida. Sema amina, sema amina. Procrastination, tuseme procrastination. Haleluya. Ngoja tuanze na wataalamu wa mambo ya saikolojia wanasema nini kuhusu procrastination. Wataalamu wa mambo ya saikolojia wanasema nini? Tuanze na wao. Haleluya. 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 Uko tayari? Procrastination is the action of delaying, postponing something, delaying tasks, dilatoriness, stalling, temporalizing, hesitation, vacillation, pausing, hanging back, waiting. Na synonyms differing. Procrastination ni hatua ya kuchelewesha, kuahirisha kitu, wasiwasi usio wa lazima katika kuthubutu, kuchelewa kuchangamkia mbinu, kuchelewa kuchangamkia fursa, kukawia, kutokuwa na haraka katika maamuzi, katika kutimiza, katika kutekeleza, kukwama. Kuchelewa ni kufanya muda mwingine, kusitasita, kukosa msimamo katika maamuzi, kuwa nyuma ya wakati, kusubiri. Unaanza kupata picha? Unaanza kupata picha? Haleluya. Haleluya. Mwanasaikolojia anaitwa Timothy Pychyl aliwahi kusema procrastination ni ugonjwa wa kitabia wenye nguvu ya kudhuru mafanikio. Mtu mwenye ugonjwa huu akasema ni ngumu sana kufikia mafanikio yake. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kufikia mafanikio yake. Lakini alimaliza maelezo yake kwa kusema hivi: all procrastination is delay, but not all delay is procrastination. Kwamba procrastination zote ni hali ya kuahirisha, ni hali ya kukawia, ni hali ya kuchelewa, ni hali ya kusitasita, lakini sio kila kuahirisha, kila kukawia, kila kuchelewa, kila kusitasita ni procrastination. Kwa tunapima kwa kuangalia hali ilivyo na ukubwa, hali ilivyozidi, hali ilivyopitiliza. Sawa sawa.
Ndugu anachelewa hata kwenye masuala haya, hata kwenye hela aliyoitiwa, hata ameitiwa mtaji napo anachelewa. Hii ndio yenyewe. Amina. Unabarikiwa. Lakini tunaangalia kwanza wana saikolojia. Mwana saikolojia mwingine anaitwa Napoleon Hill. Yeye aliandika akisema, procrastination is a bad habit. Doing things that you would do the day before yesterday, you plan to do the day after tomorrow. Procrastination ni tabia mbaya. Inafanya mambo ambayo ungefanya juzi, wewe unapanga kufanya kesho. Yalitakiwa yafanyike juzi, wewe ndio unapangilia kufanya